PastorJohnKagoro is speaking now.
Shalom, shalom wana wa Mungu. Siku ya leo nataka nizungumzie magemu. Najua wengi kwenye simu zenu mna magemu mbalimbali na mnaweza mkawa mnacheza, lakini kuna kitu mnatakiwa mjifunze kwamba nyuma ya haya magemu kuna hila ya shetani. Sasa kuna game moja nataka niwafunulie siri yake kwa habari ya game linaitwa Prince of Persia. Sasa ukiangalia hilo jina la hilo game, kama ni msomaji mzuri wa Biblia, Prince of Persia kwa Kiswahili maana yake mkuu wa Uajemi. Sasa kibiblia, mkuu wa Uajemi ni roho ya kishetani ambayo ilishindana na maombi ya Daniel. Wakati Daniel ameomba maombi ya siku 21, huyu mkuu wa Uajemi ndio aliyezuia maombi. Kwa hiyo unaona katika hili mtu unaweza kuwa unacheza game, lakini game lina jina la pepo wa kuzimu kabisa. Na wengi mnaweza mkawa mna magame humo kwenye simu zenu, mna game linaitwa Zuma, magame yanaitwa Mortal Kombat, game linaitwa Soccer League, Justice League, kuna magame mengi, Need for Speed. Nataka ujifunze kwamba nyuma hayo magame kuna msukumo wa kipepo. Ni mapepo halisi. Kuna picha zingine mnaonaga za magame mbalimbali, zombie killer. Ni mambo ya kufahamu kwamba nyuma yake kuna ile ya nani? Ya shetani. Kwa hiyo unaweza ukawa unacheza game ukafikiri ni burudani kama wengi mnavyofikiri ni burudani, lakini ukawa unajizuia kwenye ufalme wa Mungu mwenyewe kwa sababu unacheza game ambalo ni misukumo ya kipepo. Kwa hiyo kwa ushauri wangu kama Mkristo, jiepushe na kucheza magame, jiepushe na PlayStation hizi. Kama unamiliki PlayStation lazima utubie hiyo dhambi, au kama we ni mtu ambaye unamiliki mambo mbalimbali ya magemu, kwa hiyo inatakiwa makini sana kwenye haya mambo ya magemu na PlayStation. Kama unamiliki PlayStation, kiukweli hiyo ni dhambi, na kama unapata hela ya kuendesha maisha yako kwa PlayStation unatakiwa utubu, kwa sababu haya magemu nyuma yake yana hila na mengine ni mapepo kabisa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapocheza yale magemu unakuwa unauza nafsi yako kwa shetani, na shetani anakuwa anaishika nafsi yako kuipeleka katika moto wa milele ambao ni kuzimu na jehanamu ya milele. Kwa hiyo nawaonya wana wa Mungu, hilo game na magemu mengine mnayocheza kuna hila ya shetani nyuma yake. Mungu awabariki sana. Amen.